Kazi mtashangaa Bulyaheke itakavyobadilika. CCM oye! Mimi na huyu mtu ni wachapa kazi, lazima Bulyaheke ibadilike. Lakini wananchi mna minyororo kwenye miguu. CCM oye! Niwaonyeshe minyororo yenu. Mko tayari? Mko tayari? Sikiliza, kuna kikundi cha watu, mimi nasema ukweli, mkikasirika haina shida, sawa? Mkininyima kura zenu sawa, hamna shida, lakini lazima niwaambie ukweli. Niseme nisiseme? Kuna kikundi cha watu na leo hii hapa hakipo. CCM oye! Wamesikia Shigongo anakuja, hawajakaa hapa kwa sababu wanaendeleza makundi yale yale, bado wamenuna. CCM oye! Bado wamenuna, na kwa taarifa yao watanuna sana, miaka mitano mingi. CCM oye! Watanuna mpaka mashavu yatatuna kama mipira. CCM oye! Kuna kikundi ka watu kama hawafiki 10 ndio wanaowatesa Bulyaheke, na tunawasubiri 2022, sawa sawa. 2022 tunawachana chana CCM oye! Tunawachana 2022 hawarudi, wapeni taarifa CCM oye! Hawawezi kututesa namna hii. Sikiliza, nikwambie nisikwambie? Nikwambie nisikwambie? Kuna watu hawafiki 10. Watu hawafiki 10. Hawa watu 10 hawa ni viongozi kwenye kata yetu. CCM oye! Niwaseme nisiwaseme? Hata mkikasirika sawa sawa, ninyimeni kura zenu sawa, lakini lazima niwaambie minyororo. Niwaambie minyororo yenu nisiwaambie? Hawa watu wana mishahara kila mwezi, wanalipa mshahara. Hawa watu, niseme nisiseme? Hawa watu kila siku kuu wanapewa shilingi 40,000 wao na familia zao. Niseme nisiseme? Roho zimewauma kwa sababu Shigongo amepita. CCM oye! Hawa ndio wanaomkwamisha Ngere. CCM oye! Sababu wao, unajua, sikiliza, sikiliza, nikwambie nisikwambie? Sikiliza mwana Bulyaheke, tunataka maendeleo, hatutaki kuvurugwa na wanasiasa uchwara. CCM oye! Wanasiasa wenye njaa wanatupoteza. CCM oye! Achana na wanasiasa njaa wanatupoteza. CCM oye! Tunataka wanasiasa walioridhika. CCM oye! Sikiliza nikwambie, sasa hivi wameanza utaratibu huu hapa, nikwambie sikwambie? Eti wamesema, unajua wamesemaje? Wamesema Shigongo hatuwezi kumwangusha, upepo wake ni mkali. CCM oye! Sio, Shigongo haangushiki kwa sababu watu wanamkubali, upepo wake ni nini? Mkali. Njia ya kumkwamisha ni kukwamisha madiwani. CCM oye! Tukwamishe madiwani, tuingize madiwani wengi wa upinzani. CCM oye! Eti halmashauri yetu iwe nusu Chadema nusu CCM. Unaelewa? Unaelewa maana yake? Hesabu yao unaijua? Eti tu tunabishana miaka mitano, tunabishana CCM na Chadema kwenye halmashauri. Matokeo yake miradi ikwame, maendeleo hakuna. Eti mgombea wao arudi tena mwaka 2025 aseme Shigongo hajafanya kitu. Watakuwa wanamuumiza Shigongo na waumiza nyinyi. Tunataka maendeleo. Alafu wachochea ugomvi wako wa kisiasa hapa. Wananchi naomba mchague maendeleo, na maendeleo yataletwa na Magufuli, Shigongo na nani? Na nani? Shangilia Ngere, shangilia Ngere, shangilia Ngere. Shangilia Ngere, shangilia Ngere, shangilia Ngere. CCM oye! Sikiliza, sikiliza. Nimekwenda Maisome juzi. Na hivi lazima niseme, nimeenda Maisome. Nafika Maisome nakuta kijiji kimoja hakina zahanati, hakina shule. Wanataka kujenga shule lakini kuna watu hawataki shule, hawataki zahanati. Unajua kwa nini hawataki zahanati? Eti kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya kijiji sio wa kwao. Kwa hiyo walioshindwa wanapinga shule, wanapinga zahanati. Mnataka kweli Bulyaheke ya namna hiyo? Mnataka makina mama mtateseka nyinyi? Kataeni CCM oye! Wangapi watampa kura Magufuli? Wangapi watampa kura Shigongo? Wangapi watampa kura Ngere? CCM oye! Bulyaheke! Bulyaheke mimi nawapenda. Nawapenda, lazima muamini kwamba nawapenda. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? CCM oye! CCM oye!
Haya sasa, uhondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako, zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki, Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.